Wapenzi watazamaji, kwa vile kesho ndio mwisho wa maonyesho haya, tunarudi tena banda lile kuu la ghorofa, banda pekee la ghorofa kwenye maonyesho haya, banda la mifuko ya pensheni ya NSSF na PSSF, ili kuwasisitiza wafanyakazi, watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi, kwa vile kesho ni Jumamosi, ni siku ya mapumziko, njoni kwenye banda lenu muweze kujua mambo ya kuhusiana na mafao yenu, pensheni zenu. Ukijua utapata nini siku unastaafu, ukikokotolewa yale mafao yako, unaishi kwa kitu kinachoitwa legitimate expectation, kwamba nikistaafu mambo yangu yatakuwa hivi. Sasa banda hili linaendelea kutembelewa na viongozi mbalimbali. Miongoni mwa waliotembelea banda hili ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi. Hebu tukamsikilize.
Niwapongeze wenzetu wa NSSF kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Tumejionea ni namna gani katika kipindi cha miaka hii ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani, alikuta mfuko huu wa NSSF una 4.8 trillion namna hii. Lakini katika uongozi wake mfuko huu umeweza kukua na kufika mpaka 8 trillion kwa miaka hii mitatu na kitu kuelekea katika miaka minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo inaonyesha namna gani sekta binafsi imekuwa, kwa sababu NSSF ni sekta binafsi inachangia katika mfuko huu, na ni kielelezo tosha cha namna ambavyo nchi imefunguka na sekta binafsi imeweza kuajiri wengi zaidi, kwa sababu namna ambavyo mfuko unakuwa manake waajiri wanaajiri zaidi na ndipo mfuko nao unakuwa. Lakini vile vile tumeona uongozi mahiri ambao upo. Rai yangu kwao ni kuhakikisha kwamba wanaongeza wigo wa usajili wa wale ambao hawapo kwenye sekta rasmi ya ajira. Tumeona imekuwa mpaka 8 trillion kutoka 4.8 kwa sababu sekta binafsi imekuwa. Lakini sekta binafsi pia ipo ambayo ni entrepreneurs, wapo kwenye sekta binafsi ambao nao ni muhimu sasa tuongeze wigo wa kuwapata zaidi, na nimefurahi kuona kwamba wana mikakati ya ndani kwa ajili ya kuweza kulifanya hilo, lakini tutajitahidi kusukuma zaidi ili sasa tupate wengi zaidi ambao watachangia kutoka kwenye sekta ambayo si rasmi, kwa sababu tena narudia kwamba kustaafu si dharura. Na hata leo unaweza kuwa unajipatia kipato, unaendesha bodaboda, unaweza kuwa unaendesha bajaji, unaweza ukawa dereva wa gari, ama unafanya shughuli yote, wewe ni fundi ujenzi na kadhalika, engineer, architecture, umejiajiri mwenyewe, mwanasheria na fani nyingine nyingi, ambao kuna siku utafika uzee na wewe ambapo hutokuwa na nguvu tena za kuweza kufanya kazi kama unavyofanya leo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa mwanachama katika mifuko hii ya hifadhi ya jamii, ili pale siku inapofika huna tena nguvu ile ya kutafuta kama unavyotafuta sasa, basi unakuwa una safety net ile katika maisha yako ya kuweza kupata walau pension ya kila mwezi na kuendeleza maisha.
Banda hili la NSSF pia linatembelewa na viongozi mbalimbali wa NSSF. Kile kipindi cha juzi mliweza kumuona mkurugenzi mkuu wa NSSF Bwana Masha Mshomba akitembelea banda lake. Leo banda limetembelewa na mkurugenzi wa utumishi, utawala na rasilimali watu Bwana Ekwabi. Hebu tukamsikilize.
Nimefurahi kuona namna ambavyo watumishi wetu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii wanavyowahudumia wateja ambao wametembelea banda letu, na huduma ambazo zinatolewa ni kielelezo cha namna ambavyo watumishi wetu wanazingatia mafunzo mbalimbali ambayo tunawapatia hususan katika eneo la utoaji wa huduma kwa wateja, kwa sababu wateja wetu ndio wanaojenga taswira ya mfuko. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwamba watumishi wetu wanatoa huduma zilizo bora, na tutaendelea kwa kweli kutoa mafunzo ya nyanja mbalimbali kwa watumishi wetu katika ofisi zetu zote ili kuhakikisha ya kwamba tunatoa huduma zilizo bora. Pamoja na hayo, nipende tu kueleza ya kwamba pia mfuko tunaendelea na jitihada mbalimbali za mapambano dhidi ya rushwa, ikiwa sisi ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa mapambano dhidi ya rushwa awamu ya 4 ambao umezinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo nasi tunaunga juhudi hizi kuhakikisha kwamba mfuko unakuwa ni sehemu ya wanachama na wateja wetu kukimbilia kupata huduma zilizo bora. Kwa hiyo tunaungana na serikali Ya awamu ya sita katika mapambano dhidi ya rushwa, na katika kufanya hili tumejitahidi kwa kadri inavyowezekana kuwapatia mafunzo mbalimbali watumishi wetu ya kujiepusha na vitendo vya rushwa. Lakini pia ninatoa rai kwa wateja wetu na wanachama ambao wakati mwingine kwa namna moja au nyingine wamejikuta nao wanaangukia katika vitendo hivi vya rushwa, kwamba hiyo njia sio salama ya kutumia njia za mkato. Wajitahidi kufuata taratibu zilizowekwa na mfuko za kushughulikia masuala mbalimbali, iwe ni mambo ya mafao, iwe ni mambo ya kuwasilisha michango, iwe ni mambo ya uandikishaji wanachama. Taratibu zetu ziko kwa uwazi kabisa, ambazo na huduma hizi zinatolewa bila gharama yoyote. Kwa hiyo wananchi tunawasihi sana wafuate taratibu hizo kama sehemu ya kupambana na vitendo vya rushwa. Lakini ikitokea kwamba kuna mwanachama au mteja wetu anaombwa rushwa, ni vyema akatoa taarifa katika ofisi zetu ili tuweze kuchukua hatua za haraka kushughulikia jambo hili. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi waweze kuzingatia hilo.
Pia wanachama wa NSSF pia wamelitembelea. Hebu tukawasikiliza baadhi ya wanachama wa mfuko wa NSSF wakitembelea banda lao, wanasema nini kuhusu huduma za banda lao.
Kwa majina naitwa Muhidini Athumani Mvungi. Mimi ni mkurugenzi wa Operation Akiba Properties. Kwanza kabisa ni ipongeze NSSF kwa sababu sisi ni wanachama wa NSSF. Kitu kikubwa ambacho mimi nimekifurahia ni kwamba mtoto wangu alipata tatizo la nyama za pua na ikabidi akafanyiwa operation kwenye hospitali ya Ekenyo pale. Kiukweli NSSF walifanikisha hilo kwa kiasi kikubwa. Unapozungumzia NSSF wanakupa ofa ya matibabu bure ambayo haiathiri mchango wako unaoweka. Kwa kweli niliamini 100% kwa sababu mtoto wangu alifanyiwa operation ambayo kwa kadirio ni zaidi ya milioni 3. Fikiria hiyo milioni 3 ningeweza nikaitoa kwenye mfuko wangu, lakini NSSF imenisaidia mimi kutotoa hiyo pesa, imekava kwa ile michango ambayo tunapeleka. Lakini pia nishukuru kampuni yangu kwa kuweza kupeleka michango kwa wakati na hatimaye wafanyakazi wetu pia wapate matibabu bure kama NSSF wanavyotoa. Kwa kweli hongereni sana NSSF. Napenda kuwaambia waajiri wale ambao wanachelewesha michango, hilo kwanza ni jambo ambalo sio sawa, kwa sababu tayari yule mfanyakazi ulishamkata kile kiasi. Kinachopaswa wewe ni kuongeza ile 10% ili uweze kumpelekea. Kwa kuwa tayari ulishaikata, huna haja ya kukaa nayo, unatakiwa kuipeleka mapema zaidi ili aweze kunufaika. Kwa sababu athari yake ni nini? Athari yake ni kwamba atakapopata shida ya matibabu akaenda hospitalini ili aweze kutibiwa, ni lazima NSSF na wao wataangalia michango yao namna inavyoenda. Sasa kama michango haikwenda, lakini yule ni mwanachama tayari, unampelekea yule mfanyakazi wako kutopata yale matibabu. Sasa nawaasa kwamba wajitahidi kupeleka michango yao kwa wakati, ambapo hilo ni jambo la kisheria na wanatakiwa walitekeleza kwa sababu ndio wajibu wao kwa wafanyakazi wao.
Natoa wito kwa wamama wote, wajasiriamali wote Tanzania, wanapaswa kujiunga na huu mfuko wa NSSF kwa ajili ya mafao ya uzeeni na kwa ajili ya manufaa yao ya baadaye. Kwa hiyo wote kwa pamoja, wamama wote Tanzania nzima tunapaswa tujiunge na NSSF na huu mfuko wa NSSF kwa ajili ya mafao yetu ya hapo baadaye.
Kwa majina naitwa Cosma Michael Mwingira. Nimekuja hapa Sabasaba kwa ajili ya kuangalia salio langu NSSF. Nilipofika hapa NSSF nimefurahishwa na huduma yao nzuri. Nilikuwa nategemewa kuprintiwa salio langu, lakini kwa bahati nzuri nimekuta kuna mfumo mzuri zaidi, wameboresha zaidi kwa njia ya simu. Kwa hiyo nimeona salio langu kwenye simu, nimefurahi sana. Sikutegemea. Kwa hiyo najua sitapoteza muda tena wa kwenda NSSF kwenda kuangalia salio langu. Nitakuwa naangalia tu kiganjani mwangu. Maisha yameboreshwa zaidi. Saizi NSSF ni kiganjani mwako. Na kama mama nina watoto, kwa hiyo sitapoteza muda tena wa kwenda NSSF au kutumia nauli na kwenda NSSF. Nimefurahi sana.
Nimekuta michango yangu iko sawa sawa, kwenye karatasi iko sawa na kwenye simu iko sawa, ni vile vile, hakuna utofauti wowote. Wito wangu ni kwamba nawahamasisha wanachama wote wa NSSF waje kwenye banda hili la NSSF hapa Sabasaba, na hata baada ya hapo wafike kwenye ofisi za NSSF popote pale katika maeneo yao wapate elimu ya kidigitali.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa njia moja ama nyingine na kushuhudia banda hili la mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF na umefaidika na kupata na mengi. Nasisitiza kwamba kwa vile maonyesho yanaisha kesho, jamani, nyinyi wanachama wa NSSF ambao mko majumbani kesho siku ya Jumamosi, hata kama hujapanga kwenda Sabasaba, lakini we ni mfanyakazi, ukiwa ni mfanyakazi we ni mstaafu mtarajiwa. Ili uweze kujipanga na kustaafu vizuri, unaanza kujipanga tangu sasa, ukijua siku ninastaafu nitapata nini. Ili kujua unastaafu utapata nini, hata kama ni miaka 10 ijayo, hata kama ni miaka 20, hata kama ni miaka 30, leo unaweza ukaenda pale bandani ukapigiwa projection, ukajua ukiondoka kazini kwenda kupumzika utastaafu kwa kiasi gani cha pesa na utajipangaje. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR ambao tumekuwa tukiwaletea vipindi hivi, mfuko wa NSSF kwa kutuaminia PPR kuwatengenezea kipindi chake, hali kadhalika wale wa zile TV ambazo tumekuwa tukirusha vipindi vyetu, na watu muhimu kabisa kuliko wote ni nyinyi wapenzi watazamaji. Kufikia hapa tumefikia mwisho kabisa wa vipindi hivi vya Sabasaba na PPR kwa mwaka huu. Tujiandae kukutana kwenye 88 na PPR. Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.